Serikali kupitia hospitali ya Muhimbili imenunua mitambo mipya kutoka nje ya nchi ya kiasi ya bilioni 1. Mitambo imeshafika na Muhimbili tayari ilikuwa imeshaanza ujenzi wa jengo, kwa jengo liko limekamilika, kwa mitambo iko kwenye hatua za mwisho ya kuwa cleared kutoka kwenye forodha hapo. Tatizo la watu kutopata ujauzito nafikiri ni tatizo kila mtu analifahamu, ni tatizo kubwa. Na Watanzania sina namba, lakini ni wengi wamekuwa wakitoka nje kwenda kupata hii huduma. Kwa hiyo sisi kama hospitali na ndo kama ndo serikali tumeona kwamba tufanye uwekezaji, na sio kitu ambacho tumekianza Jumatatu leo ndo kinafanikiwa, hapana. Tulianza kwa kupeleka watu kwenye mafunzo Marekani na India ambao wamepata mafunzo na wote wamesharudi, wako hapa na ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza baada ya kufunga mitambo, mitambo ni mikubwa, kwa hiyo nafikiri itachukua mwezi wote huu wa 8 na mpaka labda mwezi wa 9 na mpaka ikija kufanyiwa commission, lakini na imani kubwa kabla ya mwisho wa mwaka huu, labda mwezi wa 10 au wa 12 lazima tutaanza hizo services. Tutaanza na kliniki za kawaida kwa ajili ya screening, na baada ya hapo wataalamu wetu kwa upande huo wataendelea na upandikizaji. Hii hatua ya kwanza labda niiseme tu vizuri, tutafanya na wenzetu wenye uzoefu mkubwa zaidi. Tutakuwa nao katika hizi hatua za mwanzo mpaka hapo tutakapokaa sawa sawa kuweza kufanya, kwa sababu ndio hawa wataalamu wamesomea haya mambo, lakini ni swala ambalo kidogo liko nyeti. Kwa hiyo ni lazima ufanye na yule mtu. Na hospitali kama hospitali tumeweza kumwajiri mtaalamu mmoja mwezi mmoja uliopita, embryologist Dr. Gang, ambaye atakuwa na sisi, kwa sababu huwezi kufanya upandikizaji bila kuwa na huyu mtu anaitwa embryologist ambaye ndo anakuwa na kile kiini. Sasa imekuwa bahati hospitali kama hospitali tumeweza kumwajiri huyu, kwa hiyo atakuwa na sisi kutoka pale mwanzo kabisa. Kwa hayo kwa kifupi ndo naweza. Huduma itaanza lini? Na imani kubwa, siwezi kutaja tarehe kwa sababu ufungaji wa mitambo kama ninavyosema, mpaka hao tulionunua mitambo waje waikamilishe na waicommission mashine. Mashine ni kubwa, ni gharama kubwa nilivyosema, ni over 1 billion. Kwa hiyo sio kitu. Kwa mara tu itakapokuwa tayari tutatoa taarifa kwa waandishi wa habari ili muweze kueleza wale ambao wana hiyo changamoto watajitokeza kuja na tutakuja kueleza kwa kirefu, tutafanya nani, kwa nini kuna changamoto ya infertility au kutoweza kupata watoto.